Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hamda ash-shakirina li ni'amihi المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سل الرجال وسل عنه هل عابه في الشيء عائب، سل السيوف سل الرماح هل حملها مثله محارب، وسل صناديد قريش عن طليب بدر من الصادق ومن الكاذب، وسل سراقة عن قوائم حصانه كيف ساخت في الأرض حتى المناكب، وسل أم معبد من سقاها اللبن والشاة منهضة وعازب، وسل الأمين جبريل لماذا توقف ولمن حاجب، وسل سدرة المنتهى هل وطأها مثله راجل أو راكب، وسل عن كأس المحبة من الساقي ومن الشارب، وسل العشاق عن عشقهم لرسول الله والناس فيما يعشقون مذاهب. اللهم صل وسلم وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha, lakini moja ya neema kubwa ni kutuweka katika kivuli cha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukawa sisi kiongozi wetu, kiigizo chetu, imamu wetu na kudwa yetu ni Al-Habib Al-A'zam sallallahu alayhi wasallam. Wa mimma zadani sharafan wa ibtihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhulu tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala.
Katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha sisi wanadamu ni kumtumiliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kuidhihirisha ile nuru yake katika basharia, ikaja katika huu ulimwengu, ikaleta katika kila sifa nzuri unayojua, basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaieneza, na kila jambo ambalo lilikuwa ni libaya la kijahilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaliondosha. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya yake hili, alipowaneemesha waumini pale alipowatumilizia ama alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wayuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, akitufundisha kila ambalo kwamba ni vizuri na kila ambalo kwamba linatupeleka katika akhlaqi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maudhui yetu bimashiatillah katika khutba ya leo, tukizungumzia ulazima wa kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama waumini Sisi kama Waislamu, mahaba kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sunna, bali ni wajibu, na lau ingepatikana hukumu ambayo kwamba inazidi wajibu, basi tungejipamba nayo kutokamana na haki ambayo kwamba tunatakiwa tutekeleze kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hotuba yetu hii tutagawanya katika vifungu kama vitatu: shawahidi za kuonesha kwamba ni lazima sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tutagawanya kifungu kingine tukiangalia baada ya kumpenda Rasulullah matunda tunayopata ama zile athari na matokeo ya kujipendekeza kwa Rasulullah. Lakini kifungu cha mwisho tutaangalia ni athari gani zilizokuja kwa masahaba wa tabiina, namna walivyofahamu zile nusus za Al-Qur'anul Karim katika mapenzi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Haq subhanahu wa ta'ala katika Sura At-Tauba anatuambia, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ama kama katika aya kama hii ameeleza vitu ambavyo kwamba ni vinane ambavyo kwamba mwanadamu anavipenda kuliko kitu kingine. Atuambia kul in kana abaukum, ikiwa wale mababa zenu, kisha akataja wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na ikiwa vile vile wale wake zenu, kisha wa amwalun iktaraftumuha, na zile mali ambazo kwamba mnazikusanya, ambazo kwamba tunaziendea mbio katika huu ulimwengu. Kisha akatuambia wa masakin tardawnaha, na zile nyumba ambazo kwamba tumeridhika tupata raha tukikaa ndani yake. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vikiwa hivi vitu vyote tunavipenda zaidi kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa jihadi fi sabilillah, na tunavipenda zaidi kushinda kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fatarabbasu, basi subirini nyinyi, hatta yati Allahu bi amri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja na jambo lake, atakapokuja na ile adhabu. Inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haongozi watu ambao kwamba ni mafasiki. Hivi vitu ambavyo kwamba sisi ndio tunaviendea mbio katika huu ulimwengu, mali, watoto, wake, wazazi wetu, hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja katika hii aya. Anasema lau tukiwa tunavipenda zaidi kuliko tunavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuliko tunavyompenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi tumeshaekewa waadhi kwamba fatarabbasu, nyie subirini adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itawafika. Kwamba tunapata shahidi kwamba yatakikana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumtangulize katika mahaba na kumpenda kuliko hivi vitu vyote. Tumpende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kushinda mali zetu, tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda watoto wetu, tumpende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kushinda kila kitu katika maisha yetu. Katika hadithi iliyopokewa katika Sahihain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haamini mmoja wenu hawi na imani ya kisawasawa mpaka pale ambapo kwamba mimi nitakuwa ni kipenzi chake, atanipenda mimi zaidi kushinda wazazi wake, atanipenda mimi zaidi kushinda hata watoto wake, wannasi ajma'in. Na ukampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kushinda watu wote, basi imani yako ndio itakuwa hiyo ya kisawasawa. Imani ukileta mafhumu mukhalafa, ikiwa hujampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hujamtanguliza mbele, basi katika imani yako kuna upungufu. Katika hadithi nyingine aliyopokea Ibn Hibban, al-Imam Tirmidhi, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika maana ya hili aya ama hadithi hii, atuambia lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, yani hatoamini mmoja wenu mpaka pale ambapo kwamba nitakuwa mimi ni kipenzi zaidi kushinda hata ile nafsi yake. Na wanatueleza katika sababu urudi ya hii hadithi ni kisa cha Khalifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Mmoja katika masiku amekaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati min baina jambayya, yani wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni kipenzi changu na kupenda kuliko kitu chochote isipokuwa tu nafsi yangu. Yani nafsi yangu ndo naitanguliza kisha unafata wewe. Ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamjibu katika hadithi kama hii, akamwambia la yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi, hatoamini mmoja wenu mpaka mimi nikawa ni kipenzi kushinda hata ile nafsi yake. Abu Bakar aliposikia na Sayyidina Umar bin Khattab aliposikia maneno kama haya, basi akabadilisha kauli yake, akarudi nyuma. Ikiwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tumtangulize kuliko nafsi zetu, basi akasema la anta ahabu ilayya min nafsi, na kupenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kushinda hata hii nafsi yangu. Basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia alana ya Umar, sasa hapo imani yako imekamilika, hapo imani yako ndio inakuwa imetimia, kwa kuwa umenitanguliza mimi katika mahaba kisha ikafata nafsi yako, basi hapo utakuwa umekamilisha ile imani yako. Na hivi ndivyo masahaba radhiallahu anhum ajma'in walivyoelewa aya ya Rasul ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hizi ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika kisa cha Abu Bakar radhiallahu anhu, baadhi ya maulama wanatuambia sababu ya kifo cha Abu Bakar ni mahaba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Rasulullah kutoka katika hunu ulimwengu, hakuweza kutahammal kuketi bila kipenzi chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani amekufa kwa sababu ya kumpenda Rasulullah. Na haya si maneno yangu, hata al-Imam Ibn al-Jawzi ameinukuu katika kitabu chake Sifatu Safwa, ameanukuu kwamba Abu Bakar baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuketi na huzni, akawa ni mwenye kuketi na mfadhaiko kwa kuondoka kipenzi chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwangalia Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas tunaambiwa huyu alikuwa ana shadidi mutaba kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani mapenzi yake alikuwa mpaka kuna wakati wanapita katika safari, yuonekana yuwafunga farasi wake na safari inaendelea, anaambia ya Umar, ya Abdullah, sisi bado tunaendelea na safari, mbona wafunga farasi wako? Ambia nilipita hapa siku moja nikamuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefunga farasi wake katika sehemu kama hii, kwa hiyo na mimi nimefunga kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapita tena sehemu nyingine, anaonekana anamwaga maji, anaambiwa mbona unafanya hivyo? Anasema pia kuna siku tulipita hapa nikamuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo, na mimi najiiga na yeye. Leo hii watu wanakuja wanasema kile kitendo alichokuwa anafanya Abdullah ibn Umar kilikuwa kinakaribia katika shirki. Sisi tunawapigia makelele wale ambao kwamba wanaotukana maswahaba, na mtu mwenye kusema maneno kama haya hana tofauti na wale, maana hawa ndio waliokaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hawa ndio waliohifadhi zile hadithi zao zake na wakazifahamu kwa undani. Vipi afikie katika hadi ya shirki? Kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna hadi. Wengine wanatuambia tunafanya ghulu, bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye ulu. Toa kile kidoti katika ghairi, weke aini. Tumeambiwa tuzidi katika Rasulullah katika mapenzi yake ya kumpenda. Mwangalie Suhaib Rum radhiallahu anha wa arda, ameingia Madina hana chochote, akaanza biashara akatajirika. Ilikuwa akitajwa wale matajiri wa Makka, basi Suhaib Rum alikuwa akiingia ndani mwake. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amegura, ameenda Madina. Suhaib anachagulisha baina ya kubaki Makka na mali zake ama kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tungechagua mali, namna tulivyohilibiwa na dunia. Suhaib Rumi hakujali mali yake, akamchagua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamfuata kipenzi chake. Ukimwangalia Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, anaulizwa kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlikuwa mkimpenda vipi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Anasema wallahi kana ahabbu ilaina min auladina wa abaina wa ummahatina wa ala almai albaridi ala aldhama. Rasulullah tulikuwa tukimpenda kuliko hata watoto wetu, tulikuwa tukimpenda zaidi kuliko hata wazazi wetu, hata kushinda mama zetu. Kisha akamalizia akasema tulikuwa tukimpenda Rasulullah zaidi hata ya maji baridi ukiletewa hali ya kuwa una kiu, basi sisi tulikuwa tukimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaidi hata ya maji kama haya. Ukirudi pia katika kisa cha moja katika sahaba, alikuwa hawezi kuketi siku moja bila ya kumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapita, anamuona uso wake umekuwa mwekundu, athari ya husni inaonekana katika uso wake. Akamuuliza, mabi, una nini? Mbona sura nyekundu, una husni, una mawazo? Akamwambia, wallahi ya Rasulullah, ma bi min dhurrin wala waja, sina maradhi wala sina maumivu yoyote. Ghaira anni idha lam arak ishtaqtu ilayk wastawhashtu wahshatan shadidatan hatta alqa sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi nilikuwa ama katika kuketi huku si kwamba ninaumwa ama nina maradhi ama nina alam ya kitu chochote, ni kwamba nikiketi mimi nakumisi ya Rasulullah na kukumbuka, haipiti muda mimi lazima upite katika akili yangu, na ninakuwa na msongo wa mawazo makubwa mpaka pale ambapo kwamba nitakuona. Hawa ndo walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika athari ama zile alama za kumpenda mtu ama alama za kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabla kuingia katika kutaja hizi alama, siku zote wanatuambia katika mahaba huwa kuna alamati zile, ukiziona siku zile unajua huyu mtu anapenda kitu fulani. Wanatuambia ayakuna kalamak au ayakuna kalamuhu dhikra lilmahbub. Wewe unapenda kitu huwa wakitaja sana. Wasamtuhu fikran fi, na ikiwa umenyamaza katika fikra huwa kinapita kile kitu unachokipenda. Lakini pia ikiwa ni katika kunyamaza kwako kule, basi zile fikra huwa zinapita katika akili yako. Lakini pia zile amali zako, amaluhu ta'atan lahu, na zile amali zako ama matendo yako huwa yanafikiana katika taa ya kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo sisi tukirudi, ikiwa wataka kujipima wewe unampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haki ya kumpenda, basi utakuwa ni mwenye kumswalia sana, utakuwa haupiti muda isipokuwa wewe unamswalia zaidi. Walillahi alhamdu, na sisi tumeingia katika Rabiul Awwal, shahri ambao kwamba mwezi ambao kwamba amezalikana ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kama ambavyo kwamba Qur'an huwa tunasoma mwaka mzima, lakini ikiingia shahru Ramadhani huwa tukizidisha, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba umeshushwa ndani yake Al-Qur'anul Karim. Basi na sisi tutatakikana mwaka wetu mzima tumswalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiingia katika Rabiul Awwal tutatakiwa tuzidi kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuketi katika mawalid tuisifie hii nuru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku ya Kiyama wale ambao kwamba wanapinga mambo kama hayo watapata tabu. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Hii ni nuru, ikiwa hujaketi duniani kuitaja sana, kuisherehekea, hata siku ya Kiyama katika ile shufaa kubwa, shufaatul udhma ya ana laha ya ana laha, Rasulullah hatakukumbuka. Takwambia kwa kuwa duniani ulinisahau, basi hata mimi akhera nitaweza kusahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shida na yeye atakukumbuka katika raha. Ukiwa katika raha umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukikumbwa na shida ama misongamano ya kila kitu chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi huwa tukiwa katika neema tunamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata na misiba sasa tunaanza Allahumma Allahumma, lakini wakati wa shida mbona tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tukitaka kupata nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tumkumbuke tukiwa tumepata zile neema. Ukiwa umeneemeshwa na kitu ni ya afya, basi itumie vizuri katika kuswali, katika umejaliwa mali, katika kutoa sadaka, katika afya uweze kufunga na mfano kama huu. Kwa hiyo wale munafiqun ama ambao kwamba walipinga vitu kama hivi katika huu ulimwengu watapata tabu sana. Waumini siku ya Kiyama atawaambia, qila irji'u wara'akum faltamisu nura, rudini kwanza duniani mkaketi msome maulid muitukuze hii nuru, ndo mtaipata ile nuru kule siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiwa wewe katika athari ama wataka kujua mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona wamtaja sana. Mbona tunamtaja al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, sallu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atatajwa, ni lazima uwe unamswalia. Ndio katika hadithi yake naye anatuambia, man ahabba shay'an kathura dhikruhu, atakayependa kitu huwa kwenye kukitaja sana katika mdomo wake huwa kinakaa sana. Huwa sana sana tunapigiwa katika mifano ya kidunia. Majnun Laila, Qais alivyokuwa akimpenda Laila, alikuwa kuna ahyani mpaka akipita katika nyumba ya Laila anaonekana anabusu ule ukuta kwa sababu ya kumpenda Laila. Anaulizwa, Sheikh, unabusu mpaka ukuta? Asema, mahubbu diyari shaghafna qalbi walakinna hubba man sakana diyar. Huku kubusu ukuta huku si kwamba nabusu ule ukuta, msiamini wazimu, nabusu ule ukuta kwa sababu ya yule anayeketi ndani Laila. Anapita siku moja mbwa mpaka anamjua mbwa wa mtaa wa kina Laila, anasema hadhihi hayatu Laila, hichi kijibwa hichi ni cha wa mtaa wa Laila. Sasa ikiwa mahaba ya hawa ilikuwa katika Laila na kina taaluk za watu wa kidunia, basi sisi mahaba yetu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa yawe zaidi. Lakini kitu kingine katika alama za kuonesha mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni kupenda Ahlul Baiti, ni kupenda wale watu wa nyumba zake, ni kuwapenda wale jamaa zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imekuja dalili kwamba kuwapenda ni lazima Ahlul Baiti. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, mimi siwaombi ujira, sitaki kwenu malipo yoyote isipokuwa nataka nini? Almawaddata fil qurba, nataka muwapende wale jamaa zangu, nataka muwapende wale ahli zangu. Na ukitaka kuona ni wajibu kuwapenda ahli baiti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi wewe swali kisha umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuwaswalia ahli zake, kama swala yako itasihi haisihi. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum yufradu min Allahi fil Qur'ani anzalahu Yakfika min kathra alfakhri annahum man lam yusalli alaykum la salata lahu, kwamba ikiwa swala ya Ali katika swala tu basi ni fakhri kwa wao kwamba swala yako haikosei. Hii inatuonesha ni wajibu kuwaheshimu na kuwakumbuka na kuwaswalia wale jamaa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Ni nini faida ama matunda baada ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Hakuna faida kubwa utakayopata isipokuwa kupata janna, kuingia katika pepo ya Alhaq subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu tunachokitarajia isipokuwa pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Basi kutosheleze wewe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utaingia peponi. Na wengi hapa huwa tukichukua mafuhumu ya kwamba katika kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni katika kubaki tu katika kutamka ama kubaki tu katika nyoyo. Si hivyo. Kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kihakika katika kufanya sunna zake. Kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kihakika ni kufuata miongozo yake. Utaweza wewe ukawa waketi katika mawalid wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwingine ambaye aketi katika mawalid akawa yule ambaye kwamba aketi katika mawalid anampenda zaidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa nifahamike uzuri, utaweza ukawa unakaa katika maulid unamtaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye hajaketi katika maulid lakini afanya sunna zake, anajilazimisha na kila ambacho kwamba amekiamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule tutamuita anampenda zaidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuliko wewe. Wewe itakuwa ni madai tu yamebaki mdomoni. Ikiwa wewe umeamka asubuhi hata ile dua ya kuamka hujasoma, umeingia msikitini hata tahiyatul masjid hujaswali, wasali waingia katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujajipamba katika mapambo mazuri, na utashangaa sisi ni kinyume. Kila ambapo kwamba mambo ambapo kwamba yamefungamana na dunia huwa tunajipamba zaidi, tunaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuja tunavyotaka sisi. Wewe lau leo kapigiwa simu kaambiwa unaonana na gavana ama unaenda kuonana na rais, namna utakavyofikiria kichwa kinagonga, nitavaa nini? Yaani utakapokuwa unawaza akilini kitu gani nitavaa ili nisiaibike. Vipi ikiwa wewe kila wakati, kila siku katika swala tano unaenda mbele ya Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, waenda kusimama na yule rais wa marais, watakiwa umejipanga katika hali nzuri, uvae kanzu yako nzuri, una manukato unukie, una mswaki upige, waenda kuzungumza na Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Hibrul Umma Ibn Abbas radhiallahu anhu anatuambia katika hadithi yake, mja anaposimama mbele ya swali, inna Allaha yukallimu, anazungumza na Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana maulama katika kuizungumzia sunna ya mswaki katika madhhabi yetu ama katika moja ya madhahibi anatoa kidhahiria, wakasema ni wajibu kupiga mswaki kabla ya kuingia katika swala, ni wajibu. Bimaana usipopiga mswaki kabla hujaingia katika swala, swala yako ni batil. Kwa sababu gani? Unaenda vipi kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mdomo harufu haifahamiki. Tujipambe na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia kisa cha moja katika sahaba ama bedui, alikuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwazungumzisha masahaba zake, bedui kama yule akaja akaketi akamkatiza Rasulullah mazungumzo yake, akamuuliza mata saa. Hakuna siku tunaambiwa masahaba walikasirika kama ile siku, lakini pia vile vile hakuna siku masahaba walifurahi kama ile siku. Vipi wafurahi kisha wawe na hasira kisha wafurahi? Bedui kama yule alipoingia akamuuliza Rasulullah, mata saa, ni lini kiyama ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule urahimu yake, ule upole wake, hakumwambia mbona nikatiza maneno, akamjibu sallallahu alaihi wasallam kwambia, wa madha a'dadta Ukiulizia ilikuwa au uulize nifanye nini ili nikiandalie hicho kiama, lakini unauliza mata saa, ni wakati gani kiama kinakuja? Rasulullah na akampiga pale pale swali akamwambia, wa madha a'dadta lahu, umekiandalia nini hicho kiama? Bwana kama huyo akamwambia, a'dadtu lahu la kathiri min as-salati wala siyami wala sadaqa, lakini nimekiandalia nini? Uhibbu Allah wa rasulahu. Si kwamba nimekiandalia hicho kiama na swali sana ama nafunga sana ama natoa sadaka sana. Kitu ambacho kwamba najifakhiri nacho nimekiandaa, nina mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibu la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilikuwa vipi? Akamwambia, anta ma'a man ahabba, wewe utakuwa peponi pamoja na yule unayempenda. Ama katika riwaya nyingine, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja katika pepo na yule ambaye kwamba anampenda. Hakuna siku masahaba walifurahi kama hii siku, baada ya kusikia kwamba mtu atakuwa peponi na yule anayempenda na wao kipenzi chao ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walipata furaha sana. Na sisi tunatakiwa tujipambe na mahaba ya Rasulullah. Mahaba ya Rasulullah tuweke ya kwanza, kisha ndo kila kitu kije baada yake, ili tuingie katika rehema ya Mwenyezi Mungu, tuingie katika shafaa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tuwe katika pepo na yeye Alhabib Al-A'zam sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba yake, aturuzuku mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuwafikie katika kufanya zile sunna zake, atuwafikie katika kufanya kila miongozo wake ambao kwamba walifuata masahaba wakapata kufaulu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khaira ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa judan wa imtinanan ihsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.